Watu wa hapa Butali, mnataka Musalia afanye na kitendawili ama afanye na mimi? Afanye na kitendawili ama afanye na Hasla? Afanye na Hasla. Hebu nione wale wanasema afanye na Hasla, afanye na Hasla, afanye na Hasla. Mnataka Wetangula afanye na kitendawili ama afanye na Hasla? Afanye na Hasla. Hebu nione wale wanasema afanye na Hasla. Mimi nauliza nyinyi watu wa Butali, nyinyi ni watu wa kupangwa? Nyinyi ni watu wa kupangiwa? Ati mnasema? Ati mnasema hamupangwingwi? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Sijui kama wamesikia. Ati mumesemaje? So tuwaambie Malava wamesema hawapangwingwi. Mnajua hiyo serikali nimepanga hiyo kazi yote na serikali nimetengeneza na Wakenya wengine. Sasa hii ya 2022 mimi nataka tutengeneze na nyinyi. Mko tayari watu wa Sango? Ama mnataka ile mtu ya kitendawili tena akuja azungushe nyinyi? Bado mko na biashara na mtu ya kitendawili hapa? Mko tayari tuunde serikali pamoja hiyo ya 2022? Mnataka tuendelee kupanga uchumi na Nairobi na wale wanajulikana na kampuni kubwa, ama mnataka tupindue tuanze na huku chini? Si safari hii tupange, tubadilishe ikuje huku chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tupange kilimo hapa chini, ndio tuende juu pamoja. Mnasema tuweke hapa chini kwanza, hapa bottom, ndio tuende up, yani bottom alafu up, yani bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Mimi niko na swali moja ya mwisho, swali moja peke yake. Sasa si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo, nashindana na ule mtu ya kitendawili, nashindana na ule mwingine wa nini inaitwa nini ile, ule mtu ya katikati, ule watermelon. Mnajua mimi nashindana na hao wanaume ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Sango, kwani hii mashindano ni mashindano ya urembo? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anachunguzwa kwa ile kazi amefanya, ama namna gani? Sasa mimi nataka niwaulize, si yule amekuwa prime minister, si yule mwingine alikuwa vice president, si mimi hapa ni deputy president hapa Kakamega County, si mimi nimejenga hii TTI yenu hapa Sango, si nimejenga ingine 6 Kakamega, si nimeunganisha stima from 20,000 mpaka 100,000, si tumejenga barabara kilomita 300 mpya hapa Kakamega. Kazi ya kitendawili na hao wengine hapa Kakamega iko wapi? Wapi kazi yao? Kuna kazi yote kitendawili amefanya hapa? Si mnajua huyu kitendawili alishindana na Moi. Si Moi alimshinda? Si ameshindana na mzee Kibaki? Si Kibaki amemshinda? Si ameshindana na Uhuru? Si Uhuru amemshinda? Sasa nyinyi mkipima, huyo kitendawili anawezana kweli na Hasla? Tukisema tu. Niko hapa na Boni Khalwale awasalimie.
Mheshimiwa Deputy President, Likuyani ndio constituency yenye utapata MP, MCS without any problem. Huyo mpinzani wako anaitwa Raila Odinga, mambo yake iliisha hapa 10 years ago. 10 years ago. Hata kura ya 2017 ilikuwa kati ya Jubilee na NASA.
Na ndani ya NASA we competed against ourselves Ford Kenya and ANC. Hapa utapata 100%. Ndugu zangu kutoka nyumba ya Wakikuyu ambao mko hapa, mambo ni mazuri. Kutoka nyumba ya Wakalenjin mko hapa, safari hii mambo ni mazuri, kwa sababu kelele ya Tibi Mtialala yenye nilikuwa naleta imekwisha. Sasa tuko kwa hasra. Mpigie Ruto kura ya president. Ruto akitengeneza barabara, na mimi kama governor nitakuwa ninatengeneza maji.
Watu wa Likuyani, harambee! Harambee! Kwanza mimi nimekuja katika hii barabara, nimeona hii barabara ni mbaya sana. Wewe Gavana Oparanya umeshindwa kutengeneza hii barabara, usionekane hapa ukiuza ule mti yako ya vitendawili, kwa sababu kipofu asaidii kipofu mwenzake kuvuka barabara. Mambo ya ODM, mambo ya Oparanya, mambo ya vitendawili, mambo ya nyefu nyefu, kama kwa Kema Asinde.
Harambee! Nenya mwekeshe Ruto buliamisi omukhasi anano. Harambee! Harambee! Ruto huyu ni mwanaume, amepikwa na watu wote Kenya hii, maprincipal wote wakipika, wanakipika, wanapika, wanapika Ruto peke yake. Ukiona mtu anapikwa hivyo, si ndio aweze silimo. Efefe kwenyanga bandu ba Bungoma, bandu ba Kakamega, bandu ba Busia, Vihiga, first tunataka tusimame nyuma ya William Ruto. Na hakuna kupiga kura ya vyama ati oh sijui ANC, ati oh mbolea, ati oh sijui nini Ford Kenya. Hapana, sote kama jamii ya Western tunataka kura zetu ziingie kwa kikapu kimoja, na ni kikapu ya UDA. Kikapu ya nani? Ndio tuwe na sauti ya kubargain na huyu mwanaume akikaa kwa meza, sisi pia tunakata.
Nelson Havi.
Watu wa Likuyani, hamjambo? Hamjambo? Mrembe, mrembe kandi, mirembe ja UDA, mirembe ja William Ruto, mirembe je kazi ni kazi, mbeni buyanzi. Izivananga Nelson Havi. Mimi ni mzaliwa wa hapa Likuyani. Hata baba yangu Josephat Ovwamu alifundisha hapa Soisambu, akafundisha hapa Sango na Likuyani. Ujumbe wangu ni mfupi, nataka mnisikize sana. Mnanisikiza? Mimi kama wakili nimeamua sipangwi. Nyinyi mtapangwa? Mtapangwa? Nimetoa mpangilio wangu, nimetoa form, na form ni kuhakikisha kwamba tuko katika serikali ya Hustler. Nyinyi mtaambatana mkuwa katika safari ya serikali ya Hustler? Mtaambatana nasi? Na mmeambiwa, na ni jambo la ukweli, huyu jamaa wa vitendawili asimtunge vitendawili tena. Mtatungwa vitendawili? Mtatungwa vitendawili? Lakini kuna ndugu zetu wawili ni wazuri, mkiwaona msiwatusi, mkiwaona mwambie warudi nyumbani. Tufanye nini? Tufanye nini? Mnajua ndugu zetu wawili ni nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Na ule mwingine anaitwa nani? Haya, naibu wa rais, uniruhusu niongee na hawa jamaa kwa Kibukusu na Kimaragoli. Barogori mula mbole Mudavadi yaze kukora egasi mula yaze koreki yaze koreki Babukusu mwaulile mwaulile Babukusu Wetangula yecha kukora ekasi yecha kukora si yecha kukora si. Basi hii kura yote mpatie UDA kutoka juu mpaka chini. Mungu awabariki.